Bandugu, swala la pete ya ndoa kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu ni story ambayo leo tupo nayo mezani na imemake headline kwa kuwa wengi kidogo tulikuwa tunafikiri ni kama utani utani hivi baada ya kujuzwa kwamba hawa washikaji wameoana, licha ya kwamba ni moja kati ya ndoa ambayo ni kama inakosa heshima hivi muda fulani kwa matukio ambayo wao wamekuwa wakiyafanya, kwa maana ya picha ambazo wamekuwa wakishare, videos na vitu vingine kidogo ambavyo vimekuwa vikiendelea. Ni mara kadhaa Zari the Boss Lady wengi wao wamekuwa wakijiuliza kwamba tuliona tu kama mmefunga ndoa, lakini mara kadhaa ama mara nyingi Zari anaonekana kutokuwa na pete kwenye kidole chake. Kwenye hivi vidole tulivyo navyo, kila kidole bana huwa kina maana yake. Kwa hiyo hata wewe unaivaa pete, acha tu kujivishavisha pete bana, utakosa wachumba, utakosa waoaji kwa maana ya kupenda kuvaa pete kama fashion na kutoelewa maana ya hizi pete ambazo unakuwa unazivaa. Nimewahi kueleza pia kwamba kwenye vidole vyetu vitano hivi, kila kidole kimoja huwa kina maana yake kwenye swala la pete. Na ukianza na kidole hiki kinaitwa gumba ambacho ni kifupi kinene hiki. Ukivaa pete hapa bana huwa ina maana yake mbaya fulani hivi ambayo watu huitabiri hivyo. Lakini ukivaa pia pete kwenye kidole hiki cha kunyoosha, wanasema kidole mnyosheo, pia huwa kuna maana yake unapovaa pete kwenye kidole hicho. Kuna hiki kidole cha kati, middle finger, hiki pia huwa kina maana yake. Lakini pia kuna hiki sasa kinafuata, ambacho wenyewe tumekiita cha ndoa. Ndio ukivaa hapo wanasema wewe ni mtu mwenye ndoa. Halafu kuna hiki sasa kidogo kabisa, hiki pia kuna pete ambayo ukivaa hapa watu huwa wana maana zake. Uliza watu kabla hujafanya jambo, watakupa majibu. Usifanye hiki na ufanye kile. Nimekupa tahadhari, punguza kuvaa pete kama fashion. Wengi wanajitabiria na kujipa majibu wenyewe. Ni kama ambavyo dada zetu wengi hupendelea pia kuvaa vikuku kama fashion mguuni, lakini si kila mtu anayeona umevalia kikuku kwenye mguu wako anaamini umevaa kama fashion, na si kila anayevaa mguuni anavaa kama fashion, na si kila anayevaa kama fashion anamaanisha ni fashion. Hii ni ndefu kidogo, tutakesha. Acha nikuache hapo, nikuache mataa kidogo, nikurudisha kwenye story yetu mimi na Zari the Boss Lady. Baada ya story kuwa nyingi siku za hivi karibuni kwamba Zari amekuwa haonekani kabisa na pete yake ya ndoa ambayo tunaambiwa alivishwa na Shakib, na wengine wakienda mbali zaidi kwamba hii ndoa ni ya mchongo. Wengine wanaamini pia ndoa ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakib ni drama tu, kama ambavyo tumewahi kumuona akiwa na watu kama kina King Bae, na baadaye hatukuwaona tena pamoja. Wengine wakisema zilikuwa drama tu za wao kupeana promo, then Zari analipwa, maisha yanakuwa yanaendelea, kwa maana ya kumfanya King Bae pia anakuwa famous au vipi bwana? Kwa hivyo mambo huwa yanakwenda hivyo. Hatimaye Zari siku ya jana, ambapo ndio ilikuwa siku pia ambayo anasherehekea mfanano wa kuzaliwa kwake, ameshare picha baadhi akiwa amevalia pete yake ya ndoa. Bana, hii ambayo alivishwa na Shakib. Hili swala la Zari the Boss Lady kuolewa na Shakib ni kama tu vile ambavyo watu wengi wanasema kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwamba licha ya watu wengi kuamini hawa watu hawatofika mbali, huenda ndiye Diamond Platnumz atakuja kumuoa. Kwani nani ambaye alikuwa anaamini kuna siku eti Zari na Shakibu wataoana? Watu wengi tuliamini labda tukamchukulia Shakib kama ni kijana ambaye anataka kuishi naye tu kidogo, kumaliza maliza naye starehe zake, lakini baadaye atampiga chini. Ila leo Shakib ndiye baba wa familia ile ya Zari the Boss Lady. Zipo ups and down nyingi zimetokea na zingine tuliziona, ambapo ilifikia time pia Shakibu akaandika status caption zake kwenye Instagram account, lakini baadaye tumeona kila kitu kimekuja kumalizika na vitu vimerudi kwenye mstari. Wataalamu wanasema kila kitu kikawa under control. Au vipi bwana? Hongera mingi Zari kwa kuendelea kuvaa pete yako na kila kitu kimerudi kwenye mstari. Hakuna baya, no doubt, ila tuombe tu heshima kidogo iendelee kwenye hii ndoa, mpunguze matukio bana, mnatukata stimu ninyi. Shakib ndiye baba halali wa watoto wa Zari the Boss Lady wote unaowafahamu, licha ya watu wengi kuamini kwamba eti jamaa anafanania umri na watoto wa Zari the Boss Lady. So Zari anatakiwa kutafuta jibaba fulani hivi la umri wake. Miriam Odemba amewahi kuzungumza siku moja na kusema vijana ndio wazuri, wanafanya mama zetu wanatulia kwenye mahusiano, kwa sababu kina baba pia Wamepambana sana na haya mambo, sasa damu zimetulia, kwa hivyo wanaenjoy wanapokuwa na hawa vijana, kwa kuwa damu inakwenda kwenda mswano mswano, kiutu uzima imekaa vizuri. Samba hapa SMBA Hot Chamber hii. See you next time.